Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea katika nchi ya Afrika Kusini ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika mchezo wa robo fainali, mchezo wa mkondo wa pili, ambapo mchezo huu umeweza kuchezwa siku ya Ijumaa ukikutanisha klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao ulimalizika kwa dakika 90 kwa sare ya 0-0, lakini mikwaju ya penati ikaweza kuisaidia klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kuweza kutinga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kutolewa kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kumekuwa gumzo kubwa barani Afrika kwa sababu ya ukubwa ambao waliokuwa nao Mamelodi Sundowns. Lakini ukiangalia katika mechi ya pale Afrika Kusini, Yanga Sports Club waliweza kuonewa kwa sababu ukiangalia Yanga katika dakika 58 waliweza kufunga bao halali kabisa, bao ambalo kupitia mwamuzi wakati kutokea Mauritania aliweza kulikataa bao hilo kutokana na kupokea maelekezo kutoka katika chumba cha VAR. Lakini ukiangalia tayari mwamuzi huyo alishaweka mpira kati, lakini ndio hivyo VAR ikaweza kuvuruga na kusema kwamba halikuwa goli halali. Sasa hili limeweza kuwa gumzo kubwa kwa sababu ukiangalia Yanga Sports Club ukija kujiridhisha kwa upande mwingine imeonekana kwamba lile goli lilikuwa ni goli halali. Sasa kwa nini mwamuzi wakati hakwenda kujiridhisha katika VAR mwenyewe? Kwa sababu tayari alishalihesabu goli, lakini akapokea maelekezo kutoka katika chumba cha VAR akaweza kubatilisha goli lile. Kwa hiyo angetakiwa kwenda kureview katika VAR kama alivyo review kadi nyekundu ambayo Joyce Lomalisa Mutambala alitakiwa kupewa wakati alivyomchezea rafu Khuliso Mudau. Sasa hili limekuwa gumzo kubwa pale nchini Afrika Kusini, Afrika na dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine, ukiangalia VAR inatumika kuwasaidia marefari. Sasa VAR hii ndio ambayo inatumika sasa kuwafanya marefari kufanya vitu vibaya. Sasa pale Afrika Kusini kumeibuka mjadala mzito sana katika vyombo vingi vya habari wakidai kwamba kutokana na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kuwa chini ya rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe. Kumbukwe Patrice Motsepe ndiye mmiliki wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kunaonekana kwamba kuna upangaji wa matokeo ambapo matokeo hayo kwa upande mwingine yameweza kuwa na effect side kwa upande wa Yanga Sports Club. Kwa hiyo hili limeweza kuwa gumzo kubwa na kuwafanya kwa wachambuzi wengi kudai kwamba Yanga wamenyimwa haki yao, haki ya msingi ya kwenda nusu fainali. Ukiangalia ni klabu ambayo imecheza ikiwakosa nyota yake muhimu kama Yao Attohoula Kouassi, mchezaji Pacome Theodo Zouzoua, mchezaji Khalid Aucho, lakini wameweza kupambana na kuwafunga Mamelodi Sundowns ambao wameonekana kuwa bora barani Afrika, lakini ndio hivyo, mnyonge ameweza kunyongwa na kushindwa kupewa haki yake. Kwa hiyo hili kwa upande mwingine limekuwa gumzo duniani kote, na tunaona kwa upande mwingine kupitia klabu ya soka ya Yanga Sports Club wao tayari wameshaandika barua yao, ambapo barua hii wameweza kulalamikia shirikisho la soka barani Afrika kwa kile ambacho kimeweza kutokea ndani ya dakika 90, wakiomba zaidi tukio hili liweze kuchunguzwa kwa undani zaidi, na kama kuna upangaji wa matokeo basi waliohusika kufanya hivyo waweze kuwajibishwa. Na ikumbukwe shirikisho la soka lipo chini ya Patrice Motsepe ambaye kwa upande mwingine ndiye mmiliki wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga nao pia si kinyonge, wameweza kutuma maombi pale CAF kwamba ichunguzwe kwa nini goli lao halali likataliwe na huku VAR ikiwepo uwanjani ikashindwa kuwasaidia. Kwa hiyo wameomba ilichunguzwe. Na ikumbukwe katika kifungu cha 16 cha CAF kipengele cha 3 kinasema kwamba kama kutaonekana kuna upangaji wote ule wa matokeo ikihusisha na rushwa, basi ile klabu ambayo imeshinda basi moja kwa moja itapokonywa magoli na kupokonywa magoli na kupokonywa ushindi. Kwa hiyo kama CAF wakichunguza wakithibitisha kwamba kuna upangaji wa matokeo, basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club huenda wakapata faida ya kuweza kutinga hatua ya nusu fainali kama uchunguzi Na vigezo vitakwenda kuonekana. Ukiangalia clear zaidi kabisa ni kwamba kwa nini refari hakwenda kulitazama lile bao, lakini ndio hivyo, mpira ni dakika 90 tayari pale mwamuzi ameshamaliza. Kwa hiyo huenda hapa atakayeadhibiwa ni mwamuzi na Yanga wasiambulie chochote kile. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni story kubwa ambayo Afrika Kusini inaleta ukinzani, na mashabiki wengine wa Mamelodi Sundowns wameweza kukiri na kusema kwamba Yanga wamedhulumiwa goli halali ambalo lingeweza kuwapeleka nusu fainali. Nini mtazamo wako kwa hiki ambacho kimeweza kutokea? Nenda eneo la comment kama mdau wa michezo wa Tanzania kwa Yanga kuhujumiwa. Nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na tutakuja kusoma maoni yako.